Mtazamaji wetu wa kipindi cha Lesoni Juma Hili, na kama kawaida tunaendelea na lesoni ya robo ya pili yenye kichwa cha somo kinachosema Pambano Kuu, na tuko katika somo la nne. Kama umekuwa ukitufuatilia au kama umekuwa ukijifunza nyumbani mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Somo la nne linasema kusimama kwa ajili ya kweli, kusimama kwa ajili ya kweli. Juma lililopita tulikuwa na somo pia zuri lilokuwa linazungumzia nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani. Haliachani sana na somo la juma hili, tunazidi kutembea mule mule, namna gani tunazidi kuionesha taswira ya kweli ya Mungu, sura halisi ya Mungu na yenye upendo. Kichwa cha somo kama nilivyokwisha kusema ni kusimama kwa ajili ya ukweli, na fungu la ukariri ambalo linatuongoza juma hili zima linatoka Yohana 3:14 na 15. Bila kupoteza muda, niwaalike katika ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Tunakushukuru Yesu mwema kwa ulinzi wako. Tumekusanyika tena hapa kwa ajili ya mjadala huu mfupi. Tutumie kadri ya mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen. Fungu linasema kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kusimama kwa ajili ya kweli. Tumekuwa tukijifunza kuanzia masomo yaliyopita kwamba kweli ni nani, na tulifanikiwa kujua kwamba kweli alikuwa ni Kristo pekee.
Mm.
Kweli alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukirejelea tu katika fungu la ukariri, anasisitiza katika kumwinua Kristo au kuinua kweli na kuitangaza habari njema ili kila mtu anayeamini awe na uzima wa milele. Katika juma hili tutakwenda kujifunza historia kwa ufupi. Tutajifunza namna gani watu wa kale walivyoishi na kuenenda, namna gani hata katika nyakati ngumu walizidi kusimamia ukweli, walizidi kumsimamia Kristo mwenyewe, walizidi kumtangaza.
Mm.
Ukifuatilia mtazamaji wetu, katika tu utangulizi tunakutana na kisa ambacho kinamzungumzia ya Polycarp.
Polycarp ni kiongozi wa
Alikuwa ni kiongozi ya kanisa la awali ambaye tunaona aliuawa katika hali ambayo haikuwa kweli nzuri. Aliuawa kwa kuchomwa moto katika tu hali ya kutetea na kusimamia ukweli ambaye ni Kristo peke yake.
Mm.
Kusimama kwa kweli. Karibu sana mtazamaji wetu, tuzidi kujifunza. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinakufikia wewe kupitia YouTube channel ya Sakina, na kila usiku wa saa 2 usikose kukifuatilia. Basi moja kwa moja tutakwenda kujadili, ila kabla ya kujadili nadhani tuwafahamu wanaotuhudumia. Tunaye Edwin, lakini pia tuna Dagwantu, lakini pia na mimi naye wahudumia kama mwenyekiti naitwa Witness Mzirai. Basi bila kupoteza muda, tutanyoka moja kwa moja siku ya Jumapili pamoja na utangulizi, kama utakuwa na kitu cha kusema ndugu Edwin.
Yeah, asante.
Karibu.
Kabla sijaenda siku ya Jumapili, ningependa pia kuangalia siku ya utangulizi, siku ya Jumamosi, ambapo ukiangalia somo hilo lilikuwa limejengeka, limebeba dhana kubwa ya somo zima, kusimama kwa ajili ya ukweli.
No.
Na ukiangalia ukweli mara nyingi unakuwa na watu wachache sana, ni tofauti sana na uongo. Uongo unakuwa na kundi kubwa sana. Na moja ya kitu ambacho nimekigundua mimi, nimekijifunza katika somo hili, sikuwahi kujua kwamba Ufunuo inapokuwa inaongelea ule mji wa Smyrna ule, inaongelea ni ule mji wa Izmir ambao ni huko Uturuki. Kwa hiyo kumbe nimegundua kwamba utagundua kwamba miji mingi katika Biblia ambayo zamani ilikuwa imetajwa sana, ndio miji mingi imekuwa ya Waislamu. Umeona hapo Uturuki, huo mji ambao maarufu sana, na huu mji ndio uliotumika katika kutesa watu wa Mungu. Mfano huyu Polycarp ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa la awali, utagundua kwamba amekuja kuchomwa katika huu mji huu. Nikimnukuu baadhi ya maneno yake mazuri yenye kutia moyo, yenye faraja, anasema Mungu amekuwa mwaminifu kwangu kwa miaka 86. Mimi leo nawezaje kumsaliti? Hajawahi kunisaliti katika umri wote wa miaka 86.
Yeah.
Unaona, na yeye kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kwake katika umri wote huo, na yeye akaamua kusimama katika kweli. Na kusimama katika kweli zipo gharama zake. Ndugu mtazamaji, hauwezi ukasimama katika kweli pasipokuwa tayari kuweza kukabiliana na gharama za kusimama katika kweli.
Sio rahisi sana kuweza kusimama. Kumbuka, unaweza ukajikuta huko mmoja alafu kundi kubwa lenye nguvu likawa upande mwingine. Unawezaje kusimama katika hiyo kweli? Kwa hiyo kama vile ambapo Musa alimuinua yule nyoka jangwani, vivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa nini anainuliwa? Unaposimama katika kweli ndipo tunapoweza kumuinua Yesu, na ndivyo unapoona kwamba na yule nyoka alipokuwa akinyanyuliwa jangwani ndivyo wokovu wa wale watu ulikuwa unapatikana. Sasa niende katika ile siku ya Jumapili ambayo inaongea hata katika mateso walishinda. Hata katika mateso walishinda. Tutaangalia hizi ni nyakati za mateso. Ni nyakati za mateso ambazo watu ambazo walizipitia. Labda tuweze kupata mafungu machache ili yaweze kutupeleka katika kujadili vizuri.
Ya, tuna fungu linatoka kitabu cha Danieli 7 fungu la 23 mpaka 25. Anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Sasa hapo ndipo tunapoanza maneno ya unabii. Tunapokuwa tunaongelea wakati, nyakati na nusu wakati katika Danieli 7:25, ukiangalia tena Ufunuo 12:7, ukiangalia tena Ufunuo 12:14, kuna vitu ambavyo inaongelea vinafanana. Kwanza hebu nataka kwanza tupate picha ndogo ya hizi hesabu ndogo. Mfano nyakati, napoongelea nyakati au wakati katika Biblia ni anaongelea mwaka. Anapokuwa anasema wakati au nyakati, ina maana anasimama katika mwaka. Kwa hiyo anaposema wakati, ina maana hapo anataja ni mwaka mmoja. Anaposema nyakati, ina maana inakuwa kama ni 2. Ina maana anakuwa anataja ni miaka miwili. Lakini anaposema nusu nusu nusu, ina maana ni nusu mwaka. Ina maana ukijumlisha mwaka wa kwanza, nikajumlisha mwaka wa pili, nikajumlisha na miaka miwili pamoja na ile nusu, ninapata miaka mitatu na nusu. Hiyo miaka mitatu na nusu ni sawa kwa lugha ya kirahisi kusema mwaka mmoja una miezi 12 na miaka miwili ina miezi 24, lakini nusu mwaka una miezi 6. Nikizijumlisha zote ninapata 42. Kwa hiyo utakuja kusikia katika Biblia anaongelea hizi miezi 42. Utakuta kuna wakati mwingine anaongeza nyakati za miaka, lakini aishia hapo. Kuna wakati anapoongea hii miezi 42 anakuja anaizidisha na siku 30. Kumbuka katika Biblia, Biblia inapotaja miezi inataja siku 30, sio kama hizi za kwetu ambazo hii kalenda ya Gregory ambayo inataja 31 sijui mara 28, lakini katika Biblia, katika kalenda ya Wayahudi ilikuwa ni siku 30.
801.
Kwa hiyo ukichukua miezi 42 nikazidisha na siku 30 za mwezi, ninapata ni sawa na siku 1260. Kwa hiyo utakuja katika Biblia anapokuwa akiongelea siku 1260 na anapoongea wakati, nyakati na nusu wakati, ni kitu kile kile kimoja ambacho anakuwa amekiongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejaribu kuweka picha hiyo ili isiweze kukuchanganya ndugu mtazamaji. Lakini katika Biblia kumbuka, ipo katika kanuni hii kwamba siku ni sawa kwa Mungu, siku ni sawa na mwaka. Unaposoma unaweza ukasoma kwa muda wako Ezekieli 4 fungu la 6, unaweza ukasoma Hesabu 14 fungu la 34, ambacho sasa hizi siku zote ambazo tunazijadili ndio siku ambazo tunaongea ni siku 1260 ambazo inaonyesha kipindi hiki cha mateso ambacho kimekuwa ni cha muda mrefu, ambacho watu wengi walipita katika hizi nyakati na wengi ambao waliumizwa, lakini walisimama katika kweli. Lakini katika fungu hilo nakumbuka mwenyekiti umeongelea pia swala la kuondoa, kuna pembe ambazo katika zile pembe 10 kuna pembe 3 ambazo ziliondoka.
Ondolewa tatu.
Ukiangalia pembe 3 ambazo ziliondoka utagundua kwamba Ilikuwa ni kuna haya mataifa, kuna watu wanaitwa Waheruli, kuna Wavanda, kuna Orthography, au ni ambao ndio hizo pembe tatu ambazo ziliondoka. Na ukiangalia katika ramani ya dunia leo, haya mataifa yaliondoka kabisa, hayapo tena. Lakini utagundua kwamba hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha mateso ambacho watu wa Mungu waliweza kuteswa. Ukiangalia siasa baadaye iliingilia hapo katika, unajua kipindi dini inapokuwa inachanganya changanya na mambo na siasa, mambo mengi yaliweza kuvurugika. Lakini tunaweza kugundua kwamba utakuja kugundua kwamba hapa pia tunamwongelea yule jenerali wa Ufaransa ambaye tulikuwa tunamwongelea ni Berthier, ambaye chini ya amri ya yule tunamuita Napoleon, tunaweza kuona aliweza kumchukua papa mateka. Ndio kile kipindi ambacho tunakumbuka katika Biblia imeongelea kipindi ambacho papa aliweza kukamatwa, na alivyokamatwa akafungwa na hatimaye akaja akafa. Huko mbeleni utakuja kugundua kuna somo jingine ambalo linaongea swala yale mambo ya kwamba kovu mbele makovu kovu likaja jela likapata nani likapona, ni baada ya baadaye kuweza kurudishiwa mamlaka. Lakini katika kipindi cha nyakati za mateso zilikuwa ngumu sana. Hebu fikiria, mimi najaribu kupiga picha mwenyekiti, naangalia siku 1260. Ukiziangalia nyakati ambazo zinatosha kuweza kupoteza watu wengi sana. Yaani wengi sana ambao wangeweza kupoteza, na ndio hapo watu wengine wanafikiria kwamba ile dini ya awali ambayo ilitokea Edeni, wengi wanafikiria kwamba imeanza baada ya miaka hiyo, kumbe ilikuwepo pamoja na mateso hayo, lakini Mungu aliweza kuwahifadhi watu wake.
Kabisa.
Labda niishie hapo.
Yeah, asante sana. Labda tu na mimi nianzie ulipoishia. Nianzie ulipoishia kwamba ukisoma fungu lingine elekezi la Ufunuo 12:6 anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo wana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kwa the same period ambapo watu wana experience mateso, ndio kipindi hicho hicho pia mwandishi anatuambia watu wa Mungu walipata hifadhi. Sijui hilo tunalizungumziaje?
Ya, labda hicho kipengele nilikuwa sijakiongelea. Unajua, pamoja na mateso, unaposoma hii Ufunuo 12 hadi 14, unaona pamoja na hali yote hiyo ya mateso, lakini Mungu aliweza kuandaa mahali pa kulisaidia kanisa. Yaani Mungu hakuliacha kanisa peke yake, aliweza kuandaa mahali. Lakini wakati wa shida na maumivu makali, waumini waaminifu waliweza kusimama katika kutetea kweli. Pamoja na hali kuwa mbaya, lakini walihifadhiwa, lakini na wao waliweza kusimama kwa nguvu ya Mungu.
Yeah, asante sana Edwin. Dada Gwantu, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Jumapili? Hata katika mateso walishinda, hata katika mateso walishinda.
Kwenye hili somo nikilinganisha na fungu kuu, afu kuna neno hapo linasema katika changamoto kuu za maisha Mungu daima hutayarisha njia kwa ajili ya wafuasi wake waaminifu. Hichi ni kitu ambacho tumekiona mara nyingi sana kwenye Biblia, kinatokea mara kwa mara. Na kwenye fungu kuu ametajwa Musa, na nikumbusha kipindi, unajua maisha ya Musa ni kama vile Mungu kuonyesha jinsi gani anaweza kuwaokoa watu wake, yani tayari alikuwa ameshaandaa njia, na hiyo njia tunaiona tangu mwanzo kabisa kipindi cha Abrahamu, na hata wakati huu pia, wakati watu walipokuwa wanasimama kwa ajili ya kweli yake, alikuwa ametayarisha njia kwa ajili yao.
Kuokoa.
Amen.
Asante sana Dada Gwantu. Mtazamaji wetu unayezidi kutufuatilia, labda ni sasa sijui nitakutia wasiwasi au hofu, lakini nikwambie tu tuna njia tofauti za kupata wokovu. Hata sisi namna ambavyo Mungu anatufanyia marudi huwa ni tofauti. Mfano tu wa pekee ni kama Nebukadnezar. Hebu imagine Nebukadnezar alivyopitia pitia mpaka akapelekwa porini akakuwa kama mnyama. Hapo ni katika tu kurejelewa, kufanyiwa marudi na Mungu. Lakini anayefuata mjukuu wake, yeye aliuawa siku hiyo hiyo. Sitengenezi picha kwamba sijui tumuoneje Mungu, lakini katika hiki kipindi ambacho watu wa Mungu walipata mateso, ndio hicho kipindi pia kuna wengine waliopata uhifadhi. Kwa hiyo labda niseme kitu, kumfahamu huyu Mungu au kufahamu historia Hakutuondoi sisi pengine kama tulipangiwa kupata hayo mateso. Yaani tutakuwepo tu na wapo ambao wataokoka.
Mm.
Ndio maana Biblia inatuambia wapo ambao watafia dini, lakini pia wapo ambao watakutwa hai mpaka siku ya mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ondoka na hilo mtazamaji unayezidi kutufuatilia, uaminifu hata katika nyakati za mateso. Sio wote tunaweza tukabahatika kupata uhifadhi, lakini pia sio wote tutapata hayo mateso nadhani, ila wapo ambao watakuwepo, na hata katika haya mateso na maumivu na kifo watu walisimama, na wapo ambao watasimama hata katika hizo nyakati. Labda nisome tu nukuu fupi katika siku ya Jumapili sehemu ya mwisho hapa. Anasema ushindi wa Kristo dhidi ya shetani msalabani ulikuwa ushindi wao. Ingawa walikufa, kifo chao ni pumziko tu hadi kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo ushindi wa Kristo msalabani ulikuwa ni ushindi wao vipi? Wao walikuwa tayari wana ahadi ya uzima wa milele baada ya kuisimamia kweli na kushinda hata katika kipindi cha mateso. Kwa hiyo wao wanatumaini ya kwamba watamwona Kristo katika wakati mwingine atakapokuja na kupata maisha ya umilele. Mtazamaji wetu yuko katika siku ya Jumapili. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatatu. Tutakutana na kichwa somo kinasema nuru hutokomeza giza. Nuru hutokomeza giza. Kusimama kwa ajili ya kweli ndicho kichwa cha somo kikuu katika robo hii ya pili ya lesoni yetu inayoitwa Pambano Kuu. Kuna namba zinapita hapo. Ikiwa una swali au nyongeza au mchango wako kwa namna yoyote ile, karibu ushiriki pamoja na sisi kujifunza lesoni. Basi tunapofikia hitimisho, dada Bontu, karibu tupatie ombi la kufunga.
Asante, tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili. Naomba ukatukumbushe tuliojifunza ili hata katika tuweze kusimama kwa ajili ya kweli yako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen.